Umewahi kusikia hadithi ya Zone of Silence, yaani ukanda wa ukimya? Viumbe wa angani kama aliens, ndege zilizopotelea huko, binadamu na sauti za kutisha wakati mwingine. Mawimbi ya redio hupotea ukiwa eneo hilo. Sehemu ile ya ukanda wa ukimya ni mojawapo ya maeneo yenye maajabu sana ulimwenguni. Wanasayansi wamekuwa bubu kuelezea yale maajabu ambayo imekuwa kitendawili mpaka sasa. The Globe Documentary Kenya inaenda kukuchimbulia kwa kina. Jina langu ni Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Ukanda wa Ukimya, Kihispania tunalitamka kama La Zona del Silencio, ni jina maarufu la sehemu la jangwa karibu na Bolson de Mapimi huko Durango nchini Mexico. Liko maili 400 kutoka El Paso, Texas. Ukanda huu una mawe mengi ya ajabu na visukuku. Matukio ya ajabu yamerekodiwa kwa muda ambao hayawezi kuelezewa. Hadi leo hii hakuna mtu aliyeelezea matukio ya ajabu katika eneo la ukimya, na bado ni fumbo ambalo halijatatuliwa hadi sasa. Ugatuzi wa eneo hili la ukanda wa ukimya ulifanyika mnamo mwaka 1930 na rubani wa ndege moja aliyekwenda kwa jina la Francisco Sarabia, ambapo aliripoti kwamba vyombo vyake havikufanya kazi ipasavyo na redio yake iliacha kufanya kazi na mawimbi kupotea kabisa. Mnamo mwaka 1970, kombora la Kimarekani lililorushwa kutoka kituo cha makombora cha White Sands huko New Mexico lilitoka mkondo na kuanguka katika eneo la ukanda wa ukimya. Wengine wanaamini kwamba kombora lilivutwa kwenye eneo hili na nguvu za ajabu za sumaku inayopatikana katika ukanda wa ukimya. Maafisa wa jeshi la anga la Marekani walichunguza eneo ambalo kombora hilo lilitua. Ilibainika kuwa mawimbi ya redio na satellite hayakupenya eneo hilo la ukanda wa ukimya. Serikali ya Mexico imeunda kituo cha utafiti ili kuchunguza matukio ya ajabu katika eneo hilo. Shughuli za ajabu kama vile taa za ajabu, kuonekana kwa UFO na matukio ya kigeni zimeripotiwa katika eneo hili. Wengine wanaamini kuwa eneo hili lingeweza kuwa lango la viumbe kutoka anga za juu. Mhandisi Harry de la Pena alihusika na kugundua usumbufu wa mawimbi katika eneo hili la ukanda wa ukimya. Mnamo mwaka 1966, Harry de la Pena, mwanakemia hai, alitembelea eneo hili kwa uchunguzi wa picha. Harry na kundi lake waligundua kuwa hawakuweza kuwasiliana kupitia walkie-talkie. Pia waligundua kuwa redio za kubebeka hazikufanya kazi katika eneo hili la ukanda wa ukimya. Ishara za TV haziwezi kupokelewa hata leo huko Ceballos au ranji za kijirani. Wanasayansi wanaamini kwamba kuna nguvu za sumaku inayoshinda mawimbi ya redio kwenye sehemu hiyo ya ukanda wa ukimya. Mnamo tarehe 13 Oktoba mwaka 1975, Ernesto na Josefina Diaz waliendesha gari lao hadi eneo hili la ukanda wa ukimya na kukusanya mawe na masalia ya ajabu. Baada ya muda waliona dhoruba ya radi ikiwa inaelekea waliko. Walifunga vifaa vyao haraka upesi na kuondoka eneo hilo. Hawakuweza kuepuka dhoruba hiyo na kunaswa na dhoruba. Gari lao lilikwama kwenye mchanga wenye majimaji ya jangwani. Ghafla kutoka popote pale, watu wawili wasiojulikana walikaribia na kulisukuma gari lao nje ya shimo. Waliposhuka kuwashukuru, hawakupatikana tena. Ni kana kwamba walikuwa wamepotelea katika hewa nyembamba.
Ruben Lopez alikuwa akiendesha gari lake kupitia Zone of Silence kumtembelea jamaa yake aliyebaki Ceballos. Alipokuwa akiendesha gari lake, aliona injini yake ilikuwa na matatizo na kuanza kukwama. Ghafla aliona sura tano ndogo zimesimama kando ya barabara umbali fulani. Aliona zilivaa suti za fedha na gharama ya juu na helmet vichwani. Walipokaribia ambapo gari lilikuwa, Lopez alibadilisha injini yake na kuweka neutral. Alipogeuza injini kuwa ya upande wowote, takwimu za ajabu zilitoweka jangwani. Baada ya hayo, injini ilianza kufanya kazi na Lopez aliweza kuendesha gari lake salama salimini. Eneo hili la Ukanda wa Ukimya una magofu ya kale, magofu ambayo yanaleta fumbo ngumu kwa wanakiolojia. Asili na umri wa magofu hayakuweza kujulikana na kubakia kuwa kitendawili. Wanakiolojia wanahakika kwamba magofu hayo yalikuwa ya chumba cha uchunguzi cha kale kilichojengwa maelfu ya miaka iliyopita. Kwa kweli ukanda huu wa ukimya unatisha sana. Ni mojawapo ya maeneo yenye maajabu sana ulimwenguni kote. Wanasayansi na tajriba yote yao hiyo wamekuwa bubu kuelezea yale maajabu yanayofanyika katika sehemu ile ya ukanda huu wa ukimya na kubakia kuwa kitendawili kisichoteguliwa mpaka sasa. Profesa Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya.